Alizaliwa mwaka 1956 katika kisiwa cha Suba huko kaunti ya Homa Bay, na aliweza kupokea masomo ya shule ya msingi katika shule ya msingi ya Waondo na hatimaye kuelekea katika shule ya upili ya Mbita ambapo aliweza kutoka na alama nzuri na kujiwezesha kujiunga na shule ya kitaifa ya Maseno kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi hapa jijini Nairobi, ambapo aliweza kusomea taaluma ya wanahabari. Katika alipokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi ndipo aliweza kufukuzwa shule na hatimaye kujiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda ambapo aliweza kukamilisha taaluma yake ya wanasheria. Mwaka 1992 Kajwang' alifuzu katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda na kujiunga na taaluma ya wanasheria rasmi miaka miwili baadaye ambapo ni mwaka 1984. Mwaka 1991 hapo ndipo marehemu Kajwang' aliweza kujitosa katika ulingo wa kisiasa, lakini mara hii aliweza kuwa kama katibu mkuu wa chama cha Ford, na ambapo ilikuwa ni kati ya mwaka 1993 hadi 1996 ambapo alihudumu kama katibu mkuu, lakini mwaka 1997 ndipo aliweza kujitwika kabisa katika ulingo wa kisiasa na kuteuliwa kama mbunge wa Mbita kwa tiketi ya chama cha NDP ama ukipenda National Development Party. Mwaka 2001 alihudumu pia kama katibu wa chama cha KANU, na itakumbuka kwamba Desemba mwaka uliofuata alichaguliwa tena kuwa mbunge wa Mbita chini ya chama cha NAK, ambapo itakumbukwa ndio serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki iliweza kuchukua hatamu za uongozi, na mwaka 2007 basi hakuweza kuwania kiti hicho, aliweza kuwania kiti hicho, lakini mara hii katika chama cha ODM ambacho aliko hadi alipopoteza maisha, ambapo mwaka 2007 hadi mwaka 2012 alihudumu pia kama mbunge wa chama cha ubunge wa Mbita kwa tiketi ya chama cha ODM. Na katika serikali katika mwaka 2003 katika kipindi hicho pia cha serikali ya mseto kati ya rais mstaafu Mwai Kibaki aliwahi kuwa kuchaguliwa kama waziri wa masuala ya usajili wa watu na uhamiaji. Na vile vile katika uchaguzi uliopita ambao ulikuwa ndio uchaguzi wa kwanza kabisa katika chini ya katiba mpya, Kajwang' aliweza kuwania kiti cha useneta kaunti ya Homa Bay na kushikilia kitu hicho wadhifa huo alikohudumu hadi kifo chake mnamo tarehe 18 Jumanne ama usiku wa kuamkia Jumatano wiki jana. Na itakumbukwa kwamba wakati wa matokeo ya wakati wa watu wa Kenya walikuwa nasubiri matokeo ya uchunguzi wa mwanapatholojia au mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor yalipokuwa akisubiriwa, Wakenya wa kutoka kila tabaka mbalimbali ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake waliweza kutembelea familia yake nyumbani kwake huko hapa jijini Nairobi na kuweza kuwapa pole familia kwa kuweza kumpoteza kiongozi ambaye walimtaja kama pigo sio katika ulingo wa kisiasa bali katika taifa nzima. Na basi kukuweza kukupasha basi because sababu wameweza kutoka katika kanisa la SDA Nairobi Central, walihutubia kanisa hilo, basi waliweza kumtaja kiongozi, waliweza kumtaja marehemu Seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang' kama kiongozi ambaye alikuwa anapenda maendeleo, anapenda watu na anapenda kusaidia watu. Na hivyo basi wakasema kwamba kando na kuondoka kwake, basi Wakenya wameweza kumpoteza kiongozi ambaye ni kielelezo chema kwa jamii nzima na sio tu kwa wakazi wa kaunti ya Homa Bay. Na hii leo basi kama unavyoona kwenye runinga yako, Wakenya kutoka kaunti ya Nairobi wameweza kujitokeza, wengi wakiwa na matawi kuonyesha kwamba wanazidi kuomboleza kutokana na kifo cha Seneta Otieno Kajwang' ambaye alipoteza maisha yake tarehe 18 usiku wa kuamkia usiku wa tarehe 18, ambapo uliweza kuwashtua wengi kutokana na ugonjwa kutokana na mshtuko wa moyo, kunradhi. Na Picha zenye zilizoko kwenye runinga yako basi zinakujia moja kwa moja kutoka bustani hili la Uhuru, ambapo tutazidi kuwa nawe kuanzia sasa hadi tamati kukupasha na kuendelea kueleza mengi kuhusu shughuli hii ya kutazama mwili wa mwenda zake seneta wa Homa Bay ambao unatazamiwa. Basi shughuli hii itakapokamilika, mwili utaweza kuregeshwa katika hifadhi ya maiti ya Lee kabla ya safari ya kumsindikiza mwenda zake seneta wa Homa Bay nyumbani kwake huko Waondo, eneo bunge la Mbita, kaunti ya Homa Bay, ambapo atakapolazwa atatazamiwa kulazwa Ijumaa hii. Na pia kukuregesha nyuma kidogo ni kwamba bunge pia la taifa ili kuweza kuonyesha umoja, heshima na kwa marehemu, bunge la taifa pia kupitia spika liliahidi kutoa shilingi milioni 3.5 ili kugharamia matayarisho ya kumsafirisha mwenda zake, ambapo kati ya wabunge 349 walioko katika bunge la 11 la sasa walitakiwa kutoa shilingi 10,000 kila mmoja. Na marehemu pia seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang' usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 18 wiki jana alifariki kutokana na mshtuko wa moyo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Mater hapa jijini Nairobi, na baadaye basi mwili wake kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee. Mbali na kuhudumu kama mbunge wa Mbita na vile vile seneta wa Homa Bay hadi kifo chake, marehemu seneta Otieno Kajwang' basi ni mmoja wa wandani wa kinara muungano wa CORD Raila Odinga, na vile vile atasalia.